Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rick Ross pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Rick Ross bwana ameweza kujitokeza hapa kwenye peji ya mwanadada Hamisa Mobetto na akawa ameandika comment hapa ambayo imeweza kupata reply nyingi sana, na Hamisa Mobetto ameonyesha amemkumbuka sana Rick Ross, amemkumbuka sana kwa sababu ameandika nimekumisi sana. Amemisi, inaonekana amemisi kuonana naye vitu kama vile. Mambo ni moto sana. Rich Forever unaambiwa kashatushinda sisi wa Tanzania wote, kamchukua mtoto mrembo Hamisa Mobetto. Tutafanyeje sasa? Hamna pesa. Mtoto anataka labda kidogo matunzo, masuala milioni 10, milioni 20 au anapewa, lakini Watanzania wengi mabahili, hawana pesa. Sasa unafanyaje? Kwa mfano inabidi sometime tukubali tu kwamba acha iende. Sasa Hamisa Mobetto bwana kaweza kuposti video moja kwenye page yake ya Instagram, video moja safi, na watu wanasema kwamba amenenepa sasa hivi, ameongezeka, amekuwa na umbo kubwa, vitu kama vile wanamsifia kwa uzuri, vitu kama vile, mambo yako poa sana. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaweza kuiposti mwanadada Hamisa Mobetto, alafu tuone pia aliandika nini na watu wanasema nini. Hamisa yeye kaposti hiyo kama tutakuangalia video, Hamisa amekuja kuposti na kusema kwamba yeye aliandika tu maneno mafupi sana, sio kwamba forever that girl, afu akawa mpita zake kushoto. Sasa Rick Ross akawa amekuja hapa kwenye page yake ya Insta ya Hamisa na kucomment akasema kwamba amekuja akasema kwamba fire, akiweka emoji ya moto ya kwamba wewe umependeza, wewe ni moto, uko vizuri sana. Hamisa akawa amemjibu kumwekea emoji ya love, alafu tena Rick Ross akaja akajibu na kumwambia kwamba akawa tena emoji fulani ya love na yeye, lakini Hamisa akamwambia kwamba I miss you, nimekumisi sana jamani, nimekukumbuka, nimekukumbuka. Huyu hapa anajiita Fire Mom akasema kwamba si ndio kwamba Rich Forever, si ndio umeamka bwana, au ulikuwa unasubiri aposti Hamisa? Wanasema kwamba East African Finest, wanasema Rich Forever, shemeji yetu hachelewi jamani. Wanasema kwamba here again Rich Forever kwa Hamisa. Wanasema kwamba Rich Forever, kumbe bado upo, basi fanya uje Tanzania na wewe jamani, maana sisi mashabiki zako tunaopenda mwe na Hamisa tunatamani sana mkutane. Wanasema Rich Forever, Rosei, oya wa umecheki matangazo ya waganga yalivyojazana huku kwenye comment yako, usishangae sasa. Wanasema kwamba amen. Wanasema kwamba Rich Forever, kwani haunaga maneno zaidi ya huo moto? Wanasema kwamba Rich Forever Rich mindevu kama mindevu mwenye jasho la gharama. Wanasema ulipotelea wapi mzee baba, shemu wa kimataifa. Wanasema kwamba Tans and Misa Chest. Wanasema kwamba shemeji yetu upo kumbe siku zote tulikuwa tunakutafuta. Wanasema kwamba Rich Forever was waiting for this comment. Wanasema kwamba Rich Forever, ewe mrembo, unafahamu muonekano wa nywele zako ndo. Wanasema kwamba dada kila mahali upo. Wanasema kwamba nampenda sana ise Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba our in-law Misa lini anakuja Marekani, tuambie basi tuwe na furaha. Wanasema kwamba I love the consistency. Wanasema shemeji wa taifa Rich Forever. Wanasema kwamba Hamisa, shikilia hapo hapo usimwache, shikilia hapo hapo usimwache. Wanasema kwamba leave my wife. Wanasema kwamba we jamani, tena yamekuwa hayo. Hamisa anampenda sana Rich Forever. Wanasema kwamba uje utoe mahali sasa jamani. Wanasema kwamba good boy. Wanasema kwamba Hamisa, kumbe bado mnaongea na Rick Ross. Ongera sana ise, mimi nilijua umeshaachana, kumbe bado mpo wote. Jambo zuri sana. Watu of course unajua siku nyingi Rick Ross haonekani akicomment comment, haonekani kabisa akitia neno kwa mwanadada Hamisa Mobetto, lakini kumbe bado yupo na anamfuatilia kama kawaida. Hapa Rich Forever akisema kwamba my baby, lakini Hamisa akamwambia kwamba I miss you my baby. Rich Forever anasema kwamba anamuita Hamisa my baby, lakini Hamisa kukaa mbali akamwambia I miss you. Hapa unasema kwamba wanaume akisha kukula anapunguza mpaka hata meseji. Maskini Hamisa kamisi mwamba wake wakati yeye yuko busy kule na wanawake wengine. Pole sana kwako.
Lakini inaonekana bado mawasiliano yapo hata kama wameshakulana wakaachana, ila bado mawasiliano yako fresh. Rick Ross anajua kutengeneza mazingira, usikute mademu wa huko anapoishi wanamuona kama akamilioni, ndio maana akaamua kuhamia huku Tanzania. Wanasema kwamba siku Rick Ross atakapoacha kutuma hivyo vimoto, basi tujue mambo yameshaharibika. Wanasema kwamba I miss you mjomba, kareply motomoto, dada yetu kareply kopa tatu, hela nyie jamani. Aisee ni hatari kwamba Hamisa ka comment, Rick Ross ka comment kaweka moto moto, lakini Hamisa akaja akaweka makopa kopa. Lakini unaona hapo pia akamuita my babe. Hamisa akamwambia kama nimekumisi sana. Wasema Eliki Mwakalosi wa watu alishajilia mzigo na kuchumpa akapita kushoto. Endeleeni kupambana na Hamisa wenu, yeye kashamaliza mwendo, yani hana time naye tena. Wasema kwamba wameanza kutupelekesha tena sasa jamani, hawa watu wanaanza kuitana mambo ya baby. Wasema kwamba something nice, wasema kwamba mbona hajajibu miss you too, badala yake kaweka fire tu jamani, lakini hajajibu I miss you too. Wasema kwamba kama wewe ni mpenzi wa Netflix, okay. Wanasema kwamba tafuta hela wewe jamani, akaambiwa I miss you, anajibu moto. Wanasema mtakufa wajinga nyie, huyo ndo Hamisa level nyingine. Wenye wivu mtakufa na wivu wenu. Wanasema kwamba hadi kwa madanga ya mataifa. Wanasema kwamba sasa hivyo vimoto vya nini jamani? Mtu kamwambia I miss you, baadaye asema I miss you too, anamwekea moto ya nini? Wanasema kwamba toa mavi. Jamani, watu wakamwambia ndugu mwekezaji anatuletea. Okay. Wanasema sasa kwa mshepu huo unafikiri asemeje sasa zaidi ya kuweka ya kumiss? Nenda ukatuwakilishe vizuri Hamisa Mobetto nchi za watu huko nje. Wanasema kale ka wimbo ka Zuchu kapya kanaitwaje ndugu zangu, wanaimba sijui mali yake ishaliwa. Wanasema kama ongela Hamisa, Bayday wako anachukua. Wasema ajichubua sana ise Loze wa mchongo huyu jamani. Kweli na kumuita baby Hamisa Mobetto Rick Ross kabisa nimjua mimi mwana hip hop. Wasema wala she deserve it. Hamisa one day utuwakilishe vizuri katika taifa letu. Wanasema kiki ya leo ni 4 na si hiyo jamani. Wanasema hatimaye mfuko wa mashine umecomment tena kwa mara nyingine kwa Hamisa Mobetto. Wasema ufake fake tu everywhere. Anatafuta namna ya kutrend, lakini habari ya mjini ni 4 4 4, kwamba habari ya mjini ni 4 na hakuna kitu kingine cha kusimamisha 4. Wasema unaambiwa kamisiwa anajibu mandevu moto. Jamani, maisha ni magumu sana Hamisa, pole sana ise dada, maana ulijua atakukomentia neno zuri lakini kakukaushia. Pole yako mama. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.